Super Killer mkali wenu. Bwana, hongera sana mwanangu.
Asante sana, asante sana.
Pambano lako la pili still undefeated.
Hatari.
Haujapoteza pambano hata moja. Uliniambia unacheza mapambano 30 tu unastaafu.
Yeah.
Umekutana na bondia mkubwa ambaye ana profile kubwa sana.
Bwana hatari.
Elezea pambano lako.
Pambano la kwanza lilikuwa very simple. Ila hili gumu. Hili gumu kwa sababu kweli sio pingika. Nilikuwa naona kabisa pale mwamba nisingemgusa sehemu husika ningepoteza kwa sababu jamaa ana experience, anakuja tukia nikipiga na unajua nilichogundua ngumi kuna namna kutumia nguvu sana pa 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 pa. Unachoka kiukweli kabisa, sio fichika. Kuna muda kwa kutumia nguvu nikiamini ndo adondoka afu adondoki. Nikajikuta anachoka. So amenipa changamoto kubwa sana, changamoto ambayo itanifanya nizidi kufanya mazoezi kwa bidii. Lakini ni bondia mzuri sana brother, mimi namheshimu. Ngumi sio muonekano, ngumi uvumilivu, experience. Mtu ambaye kafanya ngumi muda mrefu ana uwezo mkubwa sana wa kucheza raundi nyingi kuliko hata mimi ambaye ninaanza. Ndio pambano langu la pili. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu nimejitahidi sana.
Pambano la pili unacheza na mtu anaanguka mara tatu. It's not easy bro.
Matatu, matatu.
Yeah.
Sijajua. Mimi napiga tu. Wakati mwingine kadondoka, lakini sijui kama kadondoka kuvurugwa.
Okay.
Yeah.
Wanasema uko uwanja wa nyumbani na tulikuwa tunasikia sauti za maua mengi sana alikuwa hapa na yana cherish mkali na washikaji Haujapasuka, hujaguswa.
Hapa sijapasuka bwana.
Pengine hiyo ilikupa nguvu kiasi gani kuona mashabiki wengi wamejitokeza kusupport?
Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, sio kila mtu anaweza akaja shughuli zake kama nilivyosema, watu wengi wale kama kina Kijo, wakina Damariam, wakina Mushiza, watu wengi, watu wengi ni muhimu, wakina Msoloki na wengine. So kila aliyekuja hapa kwa ajili yangu ni VVIP kwa upande wangu ni mtu muhimu sana, kwa sababu sasa hivi usiku saa 4 sio saa 5 mtu anaacha usingizi kwa ajili ya kuja kunisupport, na nawashukuru sana. Sina cha kuwalipa, lakini dua zangu kila ninapoomba basi majina yao yapo. So nashukuru sana kwa hilo.
Maneno machache kwa Faitano, Fay Heroes.
Ni brother, rafiki, lakini mtu ambaye ananifundisha, anapoteza muda wake kunifundisha. So mimi nashukuru, mimi kila mtu ambaye ana nafasi hata ndogo katika maisha yangu namshukuru sana, kwa sababu utajiri sio tu hela. Utajiri wa kwanza ni afya njema, utajiri wa pili ni watu, utajiri wa tatu ni hela. So hauwezi kuwa na hela kama una watu wa kukupa hela. So mimi namshukuru sana Faitano, ni mtu ambaye anasupport. Sio Faitano peke yake, kila mtu ambaye muhimu katika maisha yangu, I really respect them. So Faitano namshukuru sana kwa sababu tumia muda wake, anani encourage, anatumia kila ngumi ninayofanya yeye kanifundisha. So namshukuru sana, Mwenyezi Mungu amzidishie.
Mkali, tumeona ubora wako leo. Ni nani ambaye unatamani kupigana naye sasa baada ya kuwa umeshashinda pambano la pili?
Baba, ngoja nifanye mazoezi kwa nilichokiona pale.
Eh.
Hatari.
Mbona hujazidiwa, umetawala pambano?
Mimi sijui, unajua ndio sasa mimi bado beginner, so inawezekana huko nimetawala, lakini mimi naona pale ndio pagumu kuliko wenyewe mnavyofikiria. Nasikia tu gadi juu, piga hivi wewe unaweza wapi? So, yeah.
Bwana Mkali, wanasema kila mwenye mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke anakuwa pembeni ana support.
Yeah.
Kwako, kwa rafiki yako wa kike unamwambia nini kwa ushindi wa leo?
Wanawake wengi wananisupport. Huyu mwenyewe Mariam nyuma hapo naona ni mwanamke katoka huko kaja kwa ajili yangu, sio namheshimu, lakini pia mama yangu mzazi na wapenzi wangu wote nashukuru sana. So wengi na wapenzi wengi sana. Yeah, so nashukuru sana.
Hongera sana.
Shukrani sana, asante sana.